Ya ni TRT nyuma MSC kama kawa, na siku ya leo katika Mwanga wa Sanaa niko na kijana mkali sana anayekwenda kwa jina The Golden Boy. Je, ungependa kufahamu mengi kumuhusu? Tegea mtu wangu. Ah, vipi kaka?
Ah, poa sana kaka.
Ya kwanza kabisa wanapenda ujieleze. Je, Golden Boy ni nani?
Ah, Golden Boy ni kitu ambacho kinang'ara, yani kama dhahabu, ndio maana yake kajiita Golden Boy.
Majina yako halisi unaitwa nani?
Ah, jina langu halisi naitwa Majaliwa Safari Nzano, ni Mgiriama.
Unatokea mitaa gani pengine?
Ah, natokea Marafa ndo nyumbani. Yeah, Marafa ndo nyumbani.
Ya, na mbona ukaamua kuimba na sio kuchora?
Ah, niliamua kuimba kwa sababu wakati nilipokuwa high school niliona tu mabesti zangu wengi sana wamepoteza maisha kwa ajili ya mambo ambayo hayastahili kama mambo ya anasa hivi. Na hapo awali nilipokuwa shule naona tu mabesti zangu wameacha shule wameelekea tu mtaani. Nikaamua tu ni kitu gani ambacho naweza kuwachora mpaka nao pia wakajielewa kuwa wao ni wakosa. Nikaamua tu kukaa chini nikatunga mistari tu polepole, ambao nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ni ya shule, siku ya leo. Nashukuru sana nilipata sponsor mkubwa ambaye ni Machikonga, msanii wangu, na alikuwa pia ni deputy wangu kama deputy principal. Nilipomaliza shule nikaona nipige mziki wa nje ambao pia ilikuwa inahusu hivyo pia mabesti zangu ambao wamepotoka. Rudi Nyumbani, ambao nyimbo hiyo ya Rudi Nyumbani ni nyimbo ambayo nimetunga ambayo iko na wasia mkubwa sana kwa vijana wenzangu ambao wamepotoka, wametoka kule kijijini wakaelekea mjini, lakini sasa unaona mambo ambayo wamefuata mjini sasa yamewachanganya, wamekuwa ni watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, wamesahau manyumbani. Sasa mimi naomba tu warudi nyumbani, ndio maana nikapiga hiyo ngoma, warudi nyumbani, wazazi wao bado wanawahitaji.
Wanawahitaji. Kwa hivyo lengo kuu la kuingia katika sanaa ilikuwa ni kuhamasisha watu kuhusiana na madawa kulevya na mambo mengine mengine.
Kama ngoma yangu ya kwanza Rudi Nyumbani ilikuwa ni kufanikisha vijana wenzangu waache zile njia ambazo hazistahili, warudi wawe fresh kabisa.
Unaweza tuimbia kidogo kwa kifupi?
Naweza. Rudi nyumbani mwandani, acha utani, dadi na mami wanakuhitaji. Rudi nyumbani mwandani, acha utani, dadi na mami wanakuhitaji.
Ya, umebarikiwa sana na sauti mtu wangu, na nikumbusha mbali sana.
Yep.
Sasa tukirudi katika hali yako ya kawaida, uko na nyimbo ngapi kufikia sasa?
Yeah. Kwa saa hii niko na nyimbo tatu. Ya kwanza ni ile ya shule. Muziki wa nje niko na nyimbo mbili, ambao nyimbo ya kwanza tukitoka mambo ya shule, nyimbo ya kwanza ni Rudi Nyumbani, ya pili ni Melitundaua. Yeah.
Na ukiangalia jamii yetu anachukulia kuwa mziki ni uhuni. Je, wewe unasemaje?
Mziki, wanasema mziki ni huni, lakini mziki inategemea na bidii yako wewe msanii. Manake ukisikiza watu hufanyi mziki, inastahili ujitume kila siku kadri siku zinavyozidi na kuona vipi taswira ya kule nje inaenda vipi, na unaweza kufanikisha kutunga muziki na pia kuwaburudisha hata wale ambao wako kule nje pia wakusikiza kwa kuelewa.
Kwa kifupi mziki ni kazi, si ndio?
Ya, muziki ni kazi.
Na je, ushawahi kukula pesa ya mziki tangu anze kuimba?
Toka nianze kuimba nishawahi kula pesa muziki kidogo. Bado niko chini, lakini nashukuru ile kidogo ambayo nilipata inanipatia moyo wa kuendelea na muziki. Naanza kimziki Golden Boy, lakini na imani kuwa nitafika juu zaidi kama wasanii wenzangu ambao jinsi walivyopanda. Yeah.
Yeah. Na ukiangalia kila kazi lazima iwe na changamoto. Je, kuna changamoto zote ambazo ushawahi kupitia tangu anze kuimba?
Yeah, changamoto hazikosi. Kuna wale ambao wanakusupport na wale ambao ni mabest, lakini sasa hawataki uinuke. Mara nakwambia mziki hauna malipo, lakini ukiweka ahadi mbele na kujua lengo lako ni nini, muziki uko na thamani sana. Ndio maana mimi sitaki kuacha muziki. Nataka nizidi kuendelea mpaka nifanikishe ndoto yangu.
Na ni msanii yupi mkubwa hapa nchini pengine ungependa kufanya kazi naye pengine siku za usoni ama kufikia level ambayo yuko?
Wasanii ambao ningependa sana kupiga kolabo na wao ni wengi sana, ambapo nikianza na kule chini kama Machikonga alikuwa ni msanii mwenzangu as a deputy principal, amenisaidia sana mpaka nimefanikisha kutoa ngoma ya kwanza ya shule na pia nikatoa na video. Kwa hivyo huyu ni msanii ambaye alinisaidia sana kama promoter wangu. Na hivyo hivyo pia kuna Bwana Tundo alikuwa mwalimu wangu pia na akanisupport.
Nashukuru kwa hilo, pia nazidi bado wananiunga mkono na nashukuru tu.
Na kuna mtu mwingine pale anakuangalia angependa kukupromote ama kukusupport. Je, ungependa kusupport upande gani?
Kama kunipromote mimi katika hizi ngoma ambazo naziimba, ningeshukuru sana kama atakuwa ananisaidia kuchukua ngoma zangu kadhaa, pia kuwasikizisha wale mabesti ambao wako nje, umati wa watu ambao wanaweza nisaidia kama mimi msaada, pia nifikie ile ndoto yangu ambapo mimi naiangazia mbele yangu.
So, pengine kuna mtu pale angependa kupata mziki wako ama angependa kupata wewe mwenyewe, anaweza akakupata vipi?
Katika sasa ngoma zangu ambazo nimezipiga, nimezirusha YouTube. Yoyote ambaye atakuwa ananihitaji anaweza kupata ngoma zangu kule na tukaongea mawili matatu kuhusu muziki.
Pengine Facebook, Twitter unajiita nani?
Kule niliweka tu Golden Boy. Hiyo ndo niliweka katika hiyo Twitter.
Kwa hivyo mtu akitafuta Golden Boy anakupata, si ndio?
Yeah, ananipata vizuri.
Ya, unajisikiaje kuwa katika BMTV?
Nasikia furaha sana kuwa pamoja nawe siku hii ya leo. Ni wengi wanatamani wawe mahali kama hapa, lakini si wote ambao wanaweza kupata nafasi kama hii. Nashukuru sana kufika hapa katika BMTV, na ushauri wako pia umenisaidia sana katika sanaa yangu ya muziki.
Ya, karibu sana.
Ya, asante sana bana.
Ya, mtu wangu umeasikia mwenyewe maneno mazito. Kijana anakuja vizuri huyu. Kama uko pale na ungependa kumsupport mtu wangu, usisite. Acha tuinue vipaji na siku moja tutajivunia nchini Kenya. Au vipi? Usikose kutufuatilia BMTV Kenya kwa habari zaidi, na mwisho usikose kusubscribe mtu wangu.